السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea bado na silsila ya nyota za uongofu, Nujumul Huda, tukiwa tunawazungumzia kama tulivyotaja zaidi ya mara moja, si kwa lengo la kujua tarehe yao, bali ni kupata mafunzo kutokamana na mawaqif zao. Katika juma lililopita tulianza kushika nyota upande wa ulimwengu wa wanawake, tukamzungumzia Ummul Mu'minina Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha. Tukasema Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha ndio mke wa kwanza wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na ndio alikuwa akipendwa zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na Mtume alipokuwa naye hakumuolelea, hakuoa mke mwingine mpaka baada ya kufariki Sayyida Khadija radhiallahu anha, na mpaka baada ya kufariki akawa bado anamkumbuka Sayyida Khadija mpaka Sayyida Aisha akifanya wivu. Na tumesema wivu ni ukamilifu kwa mwanamke. Ikiwa mwanamke hana wivu na wewe, hakupendi. Ili uhakikishe kuwa mwanamke anakupenda ama mkeo anakupenda, basi awe na wivu na wewe, wala si chuki, kwa sababu hadithi zote ama takriban zote zinazojulisha fadla ya Sayyida Khadija zimepokewa na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha. Sayyida Aisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidatuna Khadija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuinua daraja yake mpaka akamletea salamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyokaa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa namna alivyokuwa ni mutia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na tumesema tunazungumzia nyota hizi za kike ili na sisi mama zetu, dada zetu, wake zetu, banati zetu wapate kujiiga na wao katika zama ambazo kwamba hakuna tena viigizo, imekuwa viigizo vya madada zetu na banati zetu ni wachezaji filamu, ma actress katika misalsali ya Kituruki na mengineo. Sayyida Khadija radhiallahu anha alikuwa ni mke mutia, alikuwa ni mke khaduma, akimhudumikia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na pamoja kuwa kuna siku Sayyidina Rasulullah alifanya kazi kwa Sayyidatuna Khadija, pamoja kuwa Sayyidatuna Khadija alikuwa na mali kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini hakuna hata siku moja alimkosea heshima na adabu akamwambia wewe umesahau ulikuwa mfanyikazi wangu. Hakuna hiyo. Si Sayyida Khadija wa kusema hivyo. Leo tuangalie katika zama zetu wangapi wanajisahau. Mtu anakosa kuchunga haki ya uume, anaanza kumtolea maneno kama haya mume yake, umejisahau wewe ulikuwa ukifanya kazi kwetu, umejisahau, umejisahau. Taibu, wewe unayesema hivyo na wewe umejisahau.
Kwani wewe umezaliwa hivyo? Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Wewe umepitia huko huko, ulikuwa huna, Mungu akakupa. Sasa kibri cha nini? Kwa nini tunakosa adabu katika mazungumzo? Kwa nini tunakosa adabu katika miamala? Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha hakuna hata siku moja alimkosea adabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala hata siku moja alifanya manna akamwambia mimi nilikuandika kazi ama nilikutuma sehemu fulani. La, radhiallahu anha wa ardaha. Huyu ndio Sayyida Khadija. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kamula minar rijali kathirun wa lam yakmul minan nisa'i illa arba'a. Wamekamilika katika wanaume wengi, kuna idadi kubwa kwa wanaume, lakini waliofika daraja ya ukamilifu katika wanawake ni wanne peke yake: Maryam ibnatu Imran, na Asiya binti Muzahim mke wa Firauni, na Khadija binti Khuwailid, na Fatima az-Zahra binti Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lifika daraja ya kamal Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Anapokea al-Imam Al-Hakim katika Al-Mustadrak ala Sahihaini, na vile vile Al-Imam At-Tabarani katika Mu'jam yake, na Abu Ya'la katika Musnad yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alichora khati ama alichora laini nne katika ardhi, alafu akasema sayyidatu au sayyidatu nisa'il janna arba'a, mabibi wa wanawake wa peponi ni wanne. Akasema Khadija binti Khuwailid, akaanza na Sayyidatuna Khadija, alafu akasema Fatima binti Muhammad wa Maryam ibnatu Imran wa Asiya binti Muzahim. Tulisema kuwa nyumba inapokuwa imekusanya tahara ya Sayyidatuna Khadija na ukweli na uaminifu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni matunda gani tunatarajia yatoke katika nyumba kama hii? Ndipo hapa sasa anatoka Fatima Zahra radhiyallahu anha wa ardaha. Sayyidatuna Khadija alimzalia Mtume Al-Qasim, alimzalia Abdullah At-Tahir, alimzalia Ruqayya ama Zainab na Ruqayya na Umm Kalthum, na Fatima alikuwa ndio mtoto wa mwisho wa Sayyidatuna Khadija kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtoto wao wa mwisho alizaliwa kabla ya ba'tha kwa miaka 5, na yeye ndio nyota wa khutba yetu ya leo, Sayyidatuna Fatima Zahra radhiyallahu anha wa ardaha. Kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya bi'tha kwa miaka 5, anazaliwa Sayyidatuna Fatima katika mwaka uliojulikana kama mwaka wa kujenga Kaaba na kuwekwa Al-Hajarul Aswad, mpaka watu wakawa wanapigana, kila mmoja atakaweke yeye Al-Hajarul Aswad. Akatoka mtu mzima akawaambia, yoyote atakayeingia wa kwanza basi yeye ndo atakuwa hakimu katika jambo hili. Akaingia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wakimwangalia hivi wote wakasema as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Akaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa hikma yake na fitna yake, akawaambia leteni kitambara, kila kabila ama kila mkubwa wa kabila ashike kipembe cha kitambara. Wakawa ni wote wameliweka lile al-Hajarul Aswad, akaweza kuondoa ugomvi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa uamuzi kama huu. Huu ndio mwaka ambao kwamba alizaliwa ndani yake Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha, binti ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, katika wanawake ambao kwamba walifika daraja ya kamal kama tulivyoona katika hadithi hii tuliisoma kabla kidogo. Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha alifikia kuitwa Ummu Abiha, mama wa babake, baada ya kufariki Sayyidatuna Khadija. Na kama walivyoita maulama, mwaka aliofariki ndani yake Sayyida Khadija na kufariki Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakauita ni amul huzn, mwaka wa huzuni. Baada ya kufariki Sayyidatuna Khadija, alokuwa akimshughulikia babake, aliyekuwa na hanan na upole na babake, hakuwa mwingine isipokuwa ni Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha wa ardaha, mpaka akawa anaitwa Ummu Abiha, mama wa babake, Ummu Abiha. Na katika majina yake ni Az-Zahra, yani mwenye uso mzuri, alikuwa anapendeza. Sayyidatuna Fatima ni mzuri wa umbile. Na katika majina yake ni Al-Batul, yani mwingi wa ibada, alikuwa akifanya ibada kwa wingi. Hakuna hata siku moja Sayyidatuna Fatima amekosa swala kutoka asilimu.
Babake anatumilizwa akiwa yeye anamaliza miaka 5 yoingia wa sita, na ni katika wa kwanza walioingia katika dini, wa kwanza kusilimu. Hakuacha hata siku moja radhiallahu anha sala. Pale Mtume anapokuja kusema mabibi wa wanawake wa peponi ni wanne, akimtaja Fatima radhiallahu anha ndani yake, si kwa jambo sahali, ni kwa bidii alokuwa nayo, ni kwa yakini alokuwa nayo, ni kwa nusra alokuwa nayo kwa babake na sharia ya babake. Leo banati zetu, wake zetu, mama zetu watakaofika daraja za juu na kuswali hawaswali, lilasafi shadid. Kwa hivyo tuwe makini, mimi na wewe, jukumu letu hili. Kabla hujatoka nyumbani kuja kuswali msikitini, hakikisha na uko nyumbani kumeswaliwa. Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha anazaliwa mwaka wa 5 kabla ya bi'tha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumilizwa katika mwaka wa 5. Baadaye anaanza kupata adhabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Fatima ni mdogo na anayashuhudia yote yale na anamtetea na kumnusuru babake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni binti ni mdogo. Anapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Safari moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuko katika sahna al-Kaaba, karibu na Kaaba pale anaswali. Abu Jahl akawa anasema, au Abu Lahab anasema, man yatini bisala jazuri bani fulani faulqiyahu ala dhahri Muhammadin idha sajad, nani ataniletea uchafu wa ngamia wa bani fulani? Kuna kina fulani kule wamechinja ngamia leo, nataka ule uchafu na najisi ile inayotoka katika tumbo ule ngamia, nani atakwenda kunichukulia aniletee nije nimwagie Muhammad anaposujudu? Akatoka ashqal qaum, muovu wa watu wote, naye ni nani? Uqba ibn Abi Mu'ayt. Akaenda akachukua sala jazur, ule uchafu na ile najasa, akaja akamwagia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rawi wa hadithi Saidina Abdullah ibn Mas'ud asema, ikawa hatuwezi kufanya lolote, mimi siwezi kufanya lolote. Namuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesujudu na juu yake kuna uchafu wa ngamia. Aliokuja akatoa uchafu kama ule ni nani? Si mwingine, ni Sayyidatuna Fatima Zahra radhiyallahu anha wa ardaha. Baadhi ya maulama wasema alikuwa na miaka 8 wakati huo, wengine wasema alikuwa kati ya miaka 10 na miaka 13. Kwa kauli zote alikuwa ni binti mdogo Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha, lakini mahaba yake kwa babake, shajaa alokuwa nayo katika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akavunja vikwazo na mipaka yote ya wanaume, akaweza kufika paka kwa babake na kuondoa uchafu juu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, sisi ambao kwamba tupenda kulia sana, mitihani mitihani mitihani, mitihani gani iliyotupata? Tushapatwa na mitihani kama hii ya Rasulullah? Tunakuja hapa mabusati mazito mazito tunayasujudia, na pengine tushafukiziwa na msikiti na tushapigiwa pengine na maspray ya udi na nini, wewe ni raha tupu uko ndani ya msikiti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amwagiwa choo cha ngamia. Mtihani kama huo ushatupata? Na yeye ndio afdalul khalq, ndio kiumbe bora katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Sayyida Fatima kutoka ni mdogo alikuwa na ushujaa. Sayyida Fatima kutoka ni mdogo alikuwa anajitolea kuinusuru sharia ya Rasulullah, sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wajiulize banati zetu, wajiulize akhawati zetu, wajiulize wake zetu na mama zetu, nini wamekifanya katika kuinusuru sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nini wamekifanya katika kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele? Na macho ya adui yamewalenga wao. Adui hataki mwingine, anajua akishamuharibu mwanamke yeye ndiyo mama ashaharibu mujtamai wote. Akishamuharibu mwanamke ndo ashaharibu na watoto, ndo hatuna generation zinazofuatia ambazo kwamba zitakuwa ni za kisawasawa. Al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Alipokuwa adui anajua Sehemu ya kushika ni mwanamke. Akaenda kweli akashika, ndipo pale akaja na da'wa ya tahrirul mar'a. Tunataka kumpa uhuru mwanamke, amedhulumiwa katika Uislamu, mwanamke amebanwa, mwanamke anatwezwa. Maneno yote ambayo kwamba tunayasikia ni kutakikana mwanamke kama yule asifuate nahji ya Aisha, asifuate nahji ya Khadija, asifuate nahji ya Sayyidatuna Fatima Zahra radhiyallahu anha wa ardaha. Aende akafate mfumo wa nani? Waimbaji wa Kimarekani, akafate mfumo wa wachezaji filamu, akafate mfumo wa wanawake hawa wa kisasa ambao kwamba tunaona wanatembea nusu uchi. Hilo ndo linalotakikana kwa banati za Uislamu. Sayyida Fatima radhiallahu anha hajafariki, amekaribia kufariki, analia. Anaulizwa, kwa nini unalia? Angalia nini linalomshughulisha Sayyida Fatima radhiallahu anha. Anawaambia, mimi nikishafariki, nikibebwa katika nashi na una haya mwili wangu utakuwa unaonekana. Si umekafiniwa? Utakuwa umekafiniwa, umevishwa sanda, hakuna atakayeona mwili wako, lakini ule mwili utaonekana japo kwa juu. Hataki hata mwili wake uonekane baada ya kufa, sio akiwa hai. Angalia ogopa nini? Baada ya kufa. Leo banati zetu wanatembea nusu uchi. Leo banati zetu wanatembea vichwa wazi. Leo banati zetu wanatembea nusu ya kifua kiko wazi, alafu wanaona hiyo ndio takadum. Na la kushangaza, mimi na wewe kama ndugu, mimi na wewe kama baba, ndo tunakwenda kuwanulia sisi wengine nguo kama hizo. Tena mtu amekwenda sijui ni Dubai wapi, anamnulia mtoto wake wa kike nguo, kiona nguo yenyewe pengine ni suruale ya kumshika mpaka inausifu mwili wake wote, alafu anakuja anaivaa, unatoka nayo wewe. Ndio yule mmoja anasema ni maajabu kweli mwanamke kuvaa nusu uchi, lakini la kustaajabisha zaidi ni kuwa mwanamke kama yule ametoka katika nyumba ina wanaume. Ameruhusiwa vipi kutoka? Nyumba ina ndugu, nyumba ina mzazi, anatoka vipi kwa hali ile katika nyumba? Tulipolegeza kamba mimi na wewe ndo pakalegea na huko upande wa pili pia. Sayyida Fatima radhiallahu anha anaogopa baada ya kufariki. Mpaka Sayyida Fatima bint Umais ndo anamsifia, asema nimekwenda Habasha mimi nikaona baadhi ya majeneza ambayo kwamba yanazungushwa kwa uzuri, haonekani yule ambaye kwamba yuko ndani. Anamwambia basi hilo mimi nataka nizikwe ama nibebwe na jeneza kama hilo. Asema na nizikwe usiku. Kwa nini nizikwe usiku? Kwa sababu ni kiza, hautaonekana mwili wake. Radhiallahu anha wa ardhah. Yote kwa sababu ya haya alokuwa nayo, yote kwa sababu ya takwa alokuwa nayo. Banati zetu wako wapi siku hizi? Watoto wa kiume wana haya kuliko watoto wa kike. Kwa zama tulioko ndani yake, mtoto wa kike ndo akutongoza wewe mtoto wa kiume. Haya zimekwenda wapi? Na haya ndio sifa ya ukamilifu kwa mtoto wa kike. Naam, ni nzuri haya kwa mwanamume, lakini ni nzuri zaidi kwa mwanamke. Sayyida Fatima radhiallahu anha alikuwa akijihifadhi, alikuwa akijistiri, na alipokuwa anajistiri katika huu ulimwengu ndo akawa na hamu mpaka akishaondoka katika huu ulimwengu pia bado awe amestiriwa asionekane na yoyote. Radhiallahu anha wa ardaha. Anapokea al-Imam Ahmad katika musnad yake, na al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, na al-Imam al-Ajuri katika Sharia, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari asema safari moja Mtume sallallahu alayhi wasallama nimemsikia akisema, hadha malakun minas samai lam yanzil ila al-ardi qat qabla hadha, huyu ni malaika amekuja kutoka mbinguni, hajashuka kabla ya hapo katika ardhi, ni mara yake ya kwanza hii anashuka. Asema istadhana rabbahu azza wa jalla an yusallima alayya, amemuomba ruhusa Mola wake aje kunisalimia, wa an yubashirani, na anipe bishara. Sikia bishara hiyo, wa an yubashirani bi anna Fatima sayyidata nisai ahli aljanna, kuwa Fatima ni bibi wa wanawake wa peponi, wa anna alhasana walhusain sayyida shababi ahli aljanna, na kuwa Hasan na Husaini ni mabwana wa mashababu wa peponi.
Al-Hasan wal Hussein, mashababu ama mabwana wa mashababu wa peponi, na Fatima ndiyo bibi wa wanawake wa peponi. Hadithi anapokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake na al-Imam Tirmidhi katika sunani yake na al-Imam al-Ajuri katika Sharia. Hapa taka tusimame kidogo. Nahnu aula bi Fatima, nahnu aula bi Fatima, sisi ni aula kwa Fatima. Kwa nini nasema maneno kama haya? Kwa sababu tuna mapungufu makubwa katika darasa zetu na khutba zetu kama Ahlu Sunnati wal Jamaa kumzungumza Fatima. Tuna mapungufu makubwa. Kuna wengine pengine kutoka wazaliwe hakuna hata siku moja wamesikia khutba ikimzungumzia Fatima. Pengine washasikia masahaba wa kike mbalimbali wakizungumza, masahaba wa kiume, lakini Fatima hamsikii kuzungumza. Na pengine ikitokea siku ukamzungumzia Fatima unaweza kutuhumiwa kuwa wewe ni Rafidhi ama ni Shia, kana kwamba yule Fatima ni wa Rafidh, si wetu sisi Ahlus Sunna. Nani asema nahnu aula biha minhum? Kama vile alivyosema Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kuambia masahaba zake ilipofika siku ya kunusuriwa Sayyiduna Musa alaihi salam, Mayahudi wakawa wanaikumbuka siku kama ile ya Ashura. Mtume aliwaambia nini? Nahnu aula bi Musa minhum, sisi ni aula kwa Musa kuliko wao. Na hivyo hivyo tunasema nahnu aula bi Fatima minhum, sisi ni aula kwa Fatima kuliko wao. Fatima pia ni wetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, ni binti ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na hadithi hizi tunazozitaja hazitoki katika vitabu vya Rawafidh, zinatoka katika vitabu vya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa nini asizungumzwe? Kwa nini kusibainishwe fadhila zao Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallama? Kuwapenda wao ni wajibu, bali twajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapenda Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mwenyezi Mungu anamwambia, waambie ewe Muhammad, sitaki ujira wowote mimi kwenu nyinyi isipokuwa nini? Almawadda fil qurba. Hili walilifahamu sahabat Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pale unamuona Sayyiduna Abu Bakr katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake akisema, la qarabatu Rasulillah ama walladhi nafsi biyadihi la qarabatu Rasulillahi ahabbu ilayya an asila min qarabati. Na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika uwezo wake, hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la qarabatu Rasulillah, jamaa wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ahabbu ilayya an asila min qarabati, napenda kuwaunga kuliko jamaa zangu mimi, kwa sababu ni jamaa za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni bora kuliko wao. Na kisa tunakitaja zaidi ya mara moja, Sayyiduna Abdullah ibn Umar alipokwenda kwa babake akamwambia, ewe babangu, Hasan na Hussein ni marika yangu, lakini unawapa zaidi yangu, unawapa ataa ya Ahlu Badr 500 dinar, mbona mimi usinipe kama wao? Sayyidina Umar amwambia, itini bi abin ka abihima wa ummin ka ummihima wa jaddin ka jaddihima ufridhu laka mithla faridatihima, nilete baba kama baba yao na mama kama mama yao na babu kama babu yao, nitakupa kama wao, wewe ni sawa na wao. Hii ndio ilikuwa aqida ama itikadi ya sahaba Rasulillah kwa ali baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo alu baiti Rasulillah si wa grupu fulani. Alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam nahnu aula, sisi ni aula kwao kuliko wengine wowote, kwa sababu tukisema sisi ni ahlu sunnati, sunna ni ya nani? Ni ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika kuhifadhi sunna ni kuhifadhi kizazi cha mwenye sunna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema malaika huyu anaanza kuteremka leo katika ardhi, amemwomba Mwenyezi Mungu ruhusa aje kunisalimia na anipe bishara. Bishara gani? Kuwa Fatima ni bibi wa wanawake wa peponi. Daraja ya juu kabisa ameipata Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha. Naam, alikuwa akipendwa sana na babake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na ndio maana katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala Sahihain, na vile vile al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha safari moja anaambiwa, ayu nasi kana ahabba ila Rasulillah Nani alikuwa akipendwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallama? Sikia jibu alilitoa Aisha, jibu alilitoa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, asema Fatima. Fatima ndo alikuwa akipendwa zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayun nasi kana ahabba ila rasulillah, nani alikuwa akipendwa zaidi? Anasema Fatima. Qila wa min arrijal, akaulizwa na katika wanaume, akasema zawjuha, yani Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Mwanamume katika wanaume alikuwa akimpenda Ali radhiallahu anhu. Kisha akamalizia, wallahi innahu kana sawaman qawama, akaapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi hakika Ali alikuwa ni sawam na qawam, alikuwa ni mwingi wa kufunga na ni mwingi wa kusimama usiku kuswali, kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno yanatoka katika kinywa cha Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Naam, yalitokea ya kutokea, fitan zilitokea kwa kutofahamiana, lakini ilaka baadaye ilikuwa ni nzuri kati yao, ili tutoe ile picha ya kuwa Sayyidatuna Aisha na Sayyidina Ali walikuwa na vita mpaka wamefariki wanapigana vita. Hakuna kama hicho. Anayatoa maneno kama haya baada ya kufariki Mtume na baada ya kutokea alotokea, anamsifu Sayyiduna Ali kwa sifa kama hizi radhiyallahu anha wa ardaha. Pengine mtu atauliza, lakini tulipokuwa tukizungumzia ama tukimzungumzia Sayyiduna Abu Bakr, tulitaja hadithi ya Amr ibn al-As, alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, Rasulullah, nani mpenda zaidi? Akasema Abu Bakr ama Aisha. Akamwambia wa minar rijal, katika wanaume, akasema abuha Abu Bakr. Ni hadithi iko na tumeitaja tulipomzungumzia Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu. Pengine mtu aweza kuchanganyikiwa akasema, mbona hapa kuna tanaqud, mbona kuna mgongano? Sasa ni Aisha ama ni Fatima, ni Abu Bakr ama ni Ali? Turudi kwa maulama. Al-Imam Ibrahim an-Nakhai na wengine katika maulama wasema hadithi ya kumtaja Sayyidatuna Aisha na Sayyiduna Abu Bakr wanazungumziwa wasokuwa katika ali beiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika wasokuwa ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha alafu Abu Bakr. Tena hiyo wengine wanasema ni katika zama ambazo kwamba wako ndani yake, kwa sababu ukirudi katika zama zilizopita Sayyidatuna Khadija alikipendwa zaidi kuliko Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Lakini ukizungumzia watu wote hapa maratib zinatofautiana, na ndo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata mara moja anasema Salmanu minna, mara nyingine anasema Husainu minni, mara nyingine anasema Fatimatu bid'atu minni. Angalia tofauti, Salmanu minna kijumla, Salmani ni katika sisi, Husainu minni, Husaini atokamana na mimi, yazidi kuwa karibu eh? Alafu kuna Fatimatu bid'atun minni, Fatima ni bid'a, ni nofu, ni kipande cha nyama kutoka kwangu. Kuna usawa kati ya bid'a na minni na minna? Hakuna usawa. Kwa hivyo katika watu wote Fatima alikuwa akipendwa zaidi na Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ndio maana hata Mtume akirudi kutoka safari alikuwa kwanza akifika akiswali rak'ataini, alafu akienda katika nyumba ya Sayyidatuna Fatima kwanza radhiallahu anha, alafu ndo aende kwa wake zake. Kwanza anakwenda kwa nani? Kwa Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha. Na akifika basi atampiga makamama, atamhag, ambusu. Na hili ni somo zuri na kubwa tunapewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hata banati zetu wanahitajia atfu, wanahitajia kuoneshwa mahaba, wanahitajia kuwekwa karibu. Ikiwa hakupata hayo kwako, atakwenda kuyatafuta nje. Kuna mwingine akwambia, lakini binti ashakuwa mkubwa. Hakuna mtoto kuwa mkubwa kwa babake, hakuna mtoto kuwa mkubwa kwa mzazi wake, namna atakavyokuwa, hata akawa na miaka 80, akawa na miaka 100, maadamu wewe mzazi wake uko, wewe ni mkubwa, sio yeye amekuwa mkubwa. Hawi mkubwa mtoto kabisa. Kwa hivyo watoto wetu sawa ni wa kiume wa kike, wanahitajia kuwekwa karibu. Kwa nini usimbusu mtoto wako? Usiwe kama yule bwana amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuona anambusu Hasan, anamwambia, kumbe mnabusu watoto wenu nyinyi. Mtume anamwambia, kwani hubusu? Amwambia, mimi nina watoto 10 sijambusu hata mmoja hata siku moja. Anamwambia, sasa nikufanye nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa rahma katika moyo wako? Mtoto mweke karibu, mkumbatie, mpige hug, mbusu, Muoneshe hanani na mahaba. Watoto wetu walipokosa vitu kama hivyo kutoka kwetu, ndio kaenda kwa vitu nje. Ndipo pale mtoto wa kike anatafuta boyfriend, ndipo pale mtoto wa kike anatafuta mwingine nje ambaye kwamba atachukua dori ile ambayo kwamba mimi na wewe tumeshindwa kuifanya. Kwa hivyo Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiingia kutoka safari, kwanza anakwenda kwa nani? Kwa Sayyidatuna Fatima. Baada ya kuswali raka mbili anakwenda kwa Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha kwanza, alafu ndio anakwenda kwa wake zake. Haya ndio ilikuwa mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa binti yake, mpaka ikafika daraja kama ilivyokuja katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Ali ibn al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhum, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Fatimata bid'atun minni yu'dhini ma yu'dhiha wa yuribuni ma rabaha. Hakika Fatima bid'atun minni, ni kipande kutoka mimi, yu'dhini ma yu'dhiha, kinaniudhi kinachomuudhi yeye. Yani yoyote anayemuudhi Sayyidatina Fatima ni kama alomuudhi Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hataki hata audhi binti yake, audhiwe Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha. Hii ndio ilikuwa daraja Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha katika moyo wa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana walifahamu mpaka waliokuwa karibu, mbali na wale wa mbali. Muhammad al-Hanafiya katika watoto wa Sayyiduna Ali radhiallahu anhu wa karrama Allahu wajha, ambaye kwamba mamake si Sayyidatuna Fatima, katika watoto wa Sayyiduna Ali, ilifika daraja alikuwa akisema, law kana mil'ul ardi mithla ummi ma balagha mithla ummi au ma balaghat mithla ummi, lau ingekuwa ulimwengu wote huu umejumuisha watu ama umekusanya watu mfano wa mamangu mimi, si mmoja. Lau mamangu akawa na mifano wakawa wamejaza ulimwengu wote, basi wote hawezi kumfikia mfano wa ummi hii, akikusudia mamake Sayyiduna al-Hussein ambaye kwamba ni Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha. Hii ndio ilikuwa daraja ya Fatima radhiyallahu anha, ilitambulika na wale walio karibu kabla waliokuwa mbali. Huyu ni mtoto Sayyiduna Ali, mamake ni mwingine, lakini anaifahamu daraja ya Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha. Ya kusemwa ni mingi kuhusu Fatima na wakati hauruhusu, lakini nimalizie. Pengine mtu atasema ikiwa Mtume amesema kumuudhi Sayyidatuna Fatima ni kumuudhi yeye, na Sayyiduna Abu Bakr ina maana alimuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu kadhia maarufu kuwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kufariki, Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha alikwenda paka kwa Sayyiduna Abu Bakr kudai urathi wake wa kipande cha ardhi alichokiacha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alichomwambia Sayyiduna Abu Bakr, akamwambia nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema inna ma'ashira al-anbiya la nurath, sisi mitume haturithiwi. Na hii hukumu haikuwa ya Mtume Muhammad peke yake, na mitume wengine waliokuwa kabla yake. Sisi mitume haturithiwi, tulichokiwacha ni sadaka. Sayyidatuna Fatima hakufurahika kweli, akaenda zake. Sasa je, Sayyiduna Abu Bakr naye amepata ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkasirisha Fatima, na anamkasirisha Fatima huwa amemkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallama? Taban la. Sisi dini inasimama katika nusus, katika kitabu na sunna. Sayyiduna Abu Bakr alikuwa na nas, alikuwa na maneno ya kutoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unaposimama na nas umesimama na haki. Yani hata kama kimaumbile Sayyida Fatima atakuwa ameudhika, hiyo ameudhika, lakini kinyume cha nini? Na nas ambayo kwamba imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hawezi kuudhika Rasulullah sallallahu alaihi wasallama hapo. Ama masala ya kusema kuwa Sayyida Fatima alifariki kwa sababu ya huzni aliyokuwa nayo kukosa kipande cha ardhi ama urathi wake ule, haya maneno si ya kumtetea Sayyida Fatima, bali ni ya kumtweza. Unaposema baada ya kufariki Mtume akakatazwa urathi, akalia mpaka miezi 6, akawa yeye ana huzuni mpaka akafariki, natija ya huzuni kama ile.
Utakuwa unamkosea Sayyida Fatima radhiallahu anha. Sayyida Fatima ni wa juu zaidi ya hapo, si wa kufariki hati kwa sababu ya kipande cha ardhi. Shekhe, Sayyida Fatima babake amepewa kama alivyosema, utitu mafatiha khazainil ard. Mtume alipewa funguo za khazina za ardhi. Mtume alipewa kila sampuli ya ufalme sallallahu alaihi wasallam na akauacha kando. Ndivyo alivyokuwa Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha. Dunia ilikuwa haimtingishi, na ndio unaona chakula chake mwenyewe anakitoa kwa muda wa siku tatu. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, kama ilivyokuja katika surati al-Insan. Wengi katika maulama wasema aya hizi zimewateremkia wao, wamefunga, ikifika wakati wa kufuturu anakuja yatima, wanatoa chakula, wao wanajinyima. Anakuja siku ya pili miskin anapewa, siku ya tatu asir anapewa, siku tatu wanafunga, chakula chao wanakitoa. Hebu huyu atatingishwa na kitat ardhi kweli? Mtu sampuli hii, kipande cha ardhi ndio kitamhuzunisha mpaka kufariki? La, kufariki baada ya kufariki mtume kwa muda mdogo ilikuwa ni bishara amepewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwa katika sakarati maut, ama alipokuwa anakaribia kufariki, Sayyidatuna Fatima alipoingia kwake alimuita, akamnongoneza katika masikio, Sayyida Fatima akalia. Kisha akamnongoneza mara pili, Sayyida Fatima akacheka na kutabasamu. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha hakusikia kinachosemwa, akamwambia saraki fabakaiti wa saraki fadhahikti, yani amekupa maneno ya siri ukalia Rasulullah, alafu akakupa maneno ya siri mengine ukacheka. Amekwambia nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Akamwambia yale ya kwanza aloniliza, alikuwa ameniambia siku zote kila mwaka Jibrili huja akanisomesha Qur'ani, ama tukasoma Qur'ani mara moja kwa mwaka, lakini mwaka huu amekuja mara mbili, yaonesha ni ajali imekaribia, ni mwaka wangu wa mwisho huu. Halas, amepata ishara kuwa babake kwisha anakwenda, kikamliza ama hilo likamliza. Asema mara pili akaniambia, innaki awwalu ahli baiti luhukan bi, amwambia wewe ndio wa kwanza ambaye kwamba utanifata mimi katika ahli baiti zangu, yani karibuni wewe hutokuwa na umri mrefu utakuja. Ajua khalas takwenda kupambana na babangu mimi katika janna. Akafurahishwa na hilo Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha. Kwa hivyo kufariki Sayyidatuna Fatima baada ya miezi 6 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ajali yake imefika, ndio bishara aliyopewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si kwa sababu ati alikuwa na huzuni na nini na qit'at ardh ama kipande cha ardhi. Huu ndio Fatima radhiallahu anha. Kwa wale mama zetu, dada zetu wanaotafuta kudwa, wanaotafuta kiigizo, wamwangalie Fatima radhiallahu anha, wajiige na yeye. Na tumesema masomo ni mingi katika sera ya Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha, lakini hatutaki kurefusha silsila kama hii. Tunajaribu kiasi kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema, atujumuishe pamoja na babake katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.